Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Pila mpaka Azizi kaingia kambani. Bwana huyu ni Azizi Ki, sijui leo Fumau kamwandalia jisongi gani? Mimi nataka nilisikie kutoka kwa Fumau mshairi. Mambo vipi?
Fresh, alhamdulillah, namshukuru Mungu niko vyema.
Ule moto wa Azizi mimi najua tayari kuna kitu kipo.
Kwanza labda niseme tu hatujaua kwa risasi bali mpira Argentina, tumewagongea pasi pira limenona nona. Pole nyingi kwa sasi cha moto amekiona, moto ndo tushauwasha na hapa hauzimiki.
Moto umewashwa Kumbe huu ndo mwanzo tu.
na hapa hauzimiki. Mwanzo ndo tumeanza.
Lakini tukijaribu kuangazia mchezo, mategemeo ya watu wengi zaidi na kulingana wameiangazia Asas Djibouti, walitegemea kuona mkifanya makubwa zaidi tofauti hata na haya mliweza kuyafanya kipindi.
Haya ni makubwa, haya ni makubwa, sio madogo, makubwa tulioyafanya. Tumemheshimu mpinzani, mpinzani naye ametuheshimu, ndio maana mchezo umekuwa mgumu. Kwenye mchezo wa mpira hakunaga timu ndogo. Kila timu inajiandaa, lakini timu iliyojiandaa vizuri ndio itapata ushindi. Na Yanga tulijiandaa vizuri, ndio maana tumepata ushindi alhamdulillah, pointi 3 na magoli 2. Tunasubiri turudiane naye, tujiweke nafasi nzuri, tumsubiri mpinzani naye kuja mbele, tuondoke.
Hatua ya awali tu na ni mchezo wa raundi ya kwanza dhidi ya Asas Djibouti, bado mtaenda mchezo wa hapa alikuwa nyumbani, bado nyinyi ndio mtakuwa wenyeji. Unategemea atakuwa ni mgeni wa aina gani kwa upande wako?
Kwanza atakutana na Chamoto. Hapa leo ni robo ya moto ambao tumemwashia, naamini atakutana na Chamoto. Kuna mtu anaitwa Yao Attohoula. Nimpe kitu nisimpe?
Hebu nimsikie Yao.
Anakaba na kushambulia ni full bank mtashi. Yao Yao Attohoula ukipenda mwite jeshi.
Yao Yao
Attohoula ukipenda mwite jeshi.
Sasa tunamalizia. Fumau Yao ameonekana na performance nzuri zaidi michezo mitatu ama minne ambayo ameweza kushiriki dimbani. Amekuwa na mapokezi mazuri zaidi kwa wanachama na mashabiki wa Young Africa, lakini pia amewaletea mategemeo chanya katika upande ambao anaucheza. Lipi ambalo mnaliona kwa Yao katika michuano ijayo?
Yao Attohoula one of the best fullback ya kulia kwa Tanzania. Nimeona mabeki wanaosifiwa fullback za kulia, lakini bado hawajafika kiwango cha yule mtu. Yule mtu mimi naweza nikamuita Darwesh. Yaani anapopanda hujui amepanda muda gani, anaposhuka hujui. Yaani yeye anakung'ang'ania hivyo hivyo yani. Yaani achezi rafu. Achezi rafu mpira anauchukua. Yaani anakaba, achezi rafu na mpira anachukua. Yaani anapanda na kushuka. Yaani anayecheza naye upande mmoja kule kama anacheza na nani huyu? Morocco au kama anacheza na winga yoyote, hapati tabu. Yaani hapati tabu kabisa. Anakabiwa, akiamua anaambia tulia, mimi naenda kushambulia. Ndo aina mafullback ambao Yanga tunataka. Wale ndo mafullback wa kwenda kupambana kina Al Ahly, mafullback wa kwenda kupambana kina Mamelodi. Na umeona kiwango kimekizi. Yupo paka Mzize, umeona mambo yake anayoyafanya.
Pacome, dakika za mwishoni kabisa ameweza kuingia dimbani.
Kaingia dakika chache lakini umeona alichokifanya. Inshallah next time shairi lake lipo.
Next time Kwa kilichokifanya leo.
shairi lake lipo. Au unataka nimpe freestyle?
Pacome huyo.
Huyu ni mtu mwingine mpira anaujua, ni kama Zinedine Zidane. Chenga anakupigia hatari Zinedine Zidane.
Huyo Pacome.
Pacome. Zouzoua fundi ameonesha ana kitu na atafika mbali akiwa na Young Africans. Mbali yani maana yake makombe, kombe la klabu bingwa.
Atafika mbali akiwa Kitu gani pengine ambacho Gamondi ataenda kukifanyia marekebisho kutoka kwa Asas Djibouti pindi ambacho mtakutana naye kwa wakati mwingine yaweze kuwa marekebisho na si makosa tena?
Kabisa. Mwalimu ndo anajua na yeye ndo ametazama mchezo na benchi lake la ufundi na wasaidizi wake. Naamini atatufanyia mazuri, atatufanyia mazuri mchezo unaofuata. Naamini tunarudi kwenye ligi kuu, KMC tutamshona.
Tani kakaa pale juu bwana.
Ndo Kasema Kawaida yake.
Kasema ashuki. ashuki.
Kawaida yake. Mimi nikija wananijuaga, sina mambo mengi. Mbappe, oh utashuka sijui nagaga nusu msimu. Mimi nikikaa nimekaa pale sishuki. Wache kwanza apate pate ile baridi washerekee. Ma ubingwa wangu ndo ubingwa wao ndo sasa hivi hizi pointi walizozipata ndo ubingwa wao. Kwa mimi nikija kwenye game na washusha wanakaa kushoto, yule mwanaume anasonga mbele.
Tukutana na watoto wa Kino Boys siku hiyo.
Watoto wa Kinondoni?
Wamesema wamejipanga.
Masela mavi tu hamna chochote. Sema Kinondoni masela mavi watacheza mpira.
Tukutane baadaye.
Insha
Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.